Arsenal imefuzu katika dimba la klabu bingwa Ulaya, japo katika ligi ya Uingereza haijakuwa na matokeo bora. Watachuana dhidi ya Newcastle, huku vijana wa Alan Pardew wakiwa na motisha kutokana na ushindi wao wa mabao 2-1 dhidi ya Chelsea. Je, mchuano huu utakuwaje? Huu hapa uchambuzi wa Hassan Juma.
Mchuano kati ya Man United na Liverpool ni mchuano ambao una history kubwa sana, historia ni kana kwamba katika mizani wote wanatoshana. Je, mchuano huu hisia zako ni zipi?
Angalia mfumo wanavyotumia, ukiangalia wachezaji ambao Manchester United wako nao na Liverpool ambao wako nao ni wachezaji tofauti.
Hivi majuzi Liverpool ilibanduliwa nje katika dimba la klabu bingwa bara Europa, kwa sasa wako katika dimba la Europa, dimba ambalo halina hadhi sana kubwa. Na Man United baada ya kutoa ushindi alama 3 na wako katika nafasi ya 3 katika jedwali la ligi ya Uingereza. Liverpool katika nafasi ya 9. Je, Brendan Rodgers ni yapi ambaye anafaa kutilia maanani kuhakikisha kwamba angalau ametia kibindoni alama 3 dhidi ya Man United Old Trafford?
Unajua kwenye mechi kama hii ambayo linaitwa kama derby, ile position ya hizi timu kwenye jedwali haina manufaa lolote kwa sababu hizi timu mbili ni timu ambazo zimekuwa na ile ubinafsi fulani. Ukiangalia wanapochuana pale, wale wachezaji watakuwa na motisha, wale wachezaji wanapoingia pale uwanjani wataingia kunyanyuana vilivyo. Mashabiki pia pale uwanjani wa pande zote mbili watanyanyuana vilivyo.
Je, ilikuwa kosa pengine kumuuza Luis Suarez? Manake ngome ile walipomleta Balotelli ni kana kwamba amesahau njumu zake kabisa nyumbani.
Kumuuza Luis Suarez haifai iwe ni ile kama kisingizio ya kwamba ati Liverpool hawafai kucheza vizuri, kwa sababu walipata pesa, wangeenda pale nje watafute mchezaji ambaye anaweza cheza kama Luis Suarez.
Kisingizio kwamba
Makosa walifanya ama makosa Brendan Rodgers alifanya pale ni ya kwamba alienda kutafuta wachezaji kadhaa, aliendea quantity si quality.
Naam. Ngome ya Man United ina majeraha mengi, maanake kuna Chris Smalling ako nje, Jones ako nje, Rafael ako nje, Daley Blind pia ako nje, na mchuano ule dhidi ya Southampton pia Angel Di Maria alikuwa nje.
Timu ya Man U wamekuwa na shida na mabeki. Wale mabeki, ule mfumo Louis van Gaal anataka kutumia, wale mabeki wengi wale hawana ujuzi na hawaelewi ule mfumo. Kwa hivyo hata kama wangekuwa bado kungekuwa na shida pale nyuma. Vile vile ukiangalia timu ya Liverpool wanajaribu kubadilisha mfumo na hawana wachezaji wa kutosha.
Ubashiri wako ni upi?
Nafikiria Man U watashinda kwa mabao 2-1.
Naam, ni kauli ya mwenzangu Harold Ndege kwamba Man United itatamba, itacheka na wavu mara mbili na Liverpool itapata bao moja. Je, kauli yako ni ipi? Maana sema nasi www.sportspesa.com, mtume ujumbe kwa SMS game 79079, useme nasi na uende kama mshindi.